Wa kule Murang'a, na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Riggy G, ambaye tumesema akisema right tutakuwa tunaenda right, akisema left tunaenda wapi? Na pamoja na hiyo, Senator Seki ni rafiki yangu sana, akaniambia ni vizuri tuje tulete deputy president huku ili tusalimie pia watu wa Kajiado. Mimi sina mengi ila kusema kwamba mchungaji, nimesikiliza mahubiri yako vizuri sana, na kuna kikundi kimoja cha Wakristo ambacho umesema, na nikaona kwamba Rais Ruto ako kwa hicho kikundi. Amesema kuna kikundi ambao wanaenda kanisani Jumapili ili kwamba wapunguziwe dhambi, wapate nafasi ya kuongezea dhambi za wiki inayofuata. Na nikaona huyo ni William, lakini ole wangu, alienda pale Kasarani akapeana milioni 20, na sisi hatuna shida na pesa ambazo alipeana, lakini alidhani kwamba dhambi zingepunguka, lakini zikaongezeka. Gen Z tumepita hapo, askari wamejaa. Gen Z wakasema wataenda kusalimia kanisa, lakini sisi hatuna shida na kanisa, ila tumeambiwa kwenye Biblia kama tunatoa mkono wa kushoto usijue kama mkono wa kulia umetoa. Mimi nataka kumuomba rais wetu Ruto awe akiandika check na asitangaze kanisani, asitangaze kama anatoa nini. Kama anasema alienda Sunday school, vile anadanganya watu kila siku. Sunday school watu walifunzwa utoe kwa siri ili ubarikiwe kwa. Na kwa hivyo hicho kikundi nimeona ako hapo, tumuombe.